Karibu tena katika mastori ya burudani, na hapa uko na mimi Boy Times kupitia The Highlands Creation East Africa, ambapo unapata mastori yote ama habari zote zinazohusiana na burudani. Na kabla ya kuanza, nikukaribishe tu wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali jiunge nasi kwa kupitia kusubscribe kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo tu mtu wangu utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa, na kamwe hautopitwa na story yoyote nzuri na kubwa inayozihusu burudani ukiwa na mimi Boy Times, kwa sababu nahakikisha kwamba zile story zote kubwa kubwa mob unakuwa unazipata hapa hapa. So endelea kulike unapotazama video hii, lakini pia tafadhali dondosha comment yako hapo chini, tuambie chochote ambacho unahisi ama unadhani kupitia habari hii ambayo tunakupatia this time around, lakini pia ukishare pia na marafiki, sio mbaya, tuendelee kukuza familia yetu ya The Highlands Creation East Africa ambayo sasa hivi imeshagonga kama takriban watu 6,000 hivi. Na alright, hii habari ni kumuhusu mfalme wa muziki wa Bongo Flava ambaye anaitwa Alikiba. Of course, kama tunavyojua haijapita wiki au sio? Na hapa naizungumzia tu Ijumaa iliyopita, wiki iliyopita, weekend tuseme kama weekend hii iliyopita, Alikiba alifanikiwa kuachia EP yake ya STARTER ambayo ni EP ya kwanza katika game yake ama career yake ya muziki kwa miaka 20 ambayo amedumu katika game la muziki wa Bongo Flava. Na EP hii bwana, tofauti yake ni kwamba ime focus na Bongo Flava tu. So tangu kuachia kwa EP hii kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuihusu, lakini kikubwa ni kuhusiana na records ambazo album hii ama EP hii imefanikiwa kuifikisha, kitu ambacho watu wengi wataalamu wa burudani wanakuambia hiki ni kishindo, kutokana na kwamba focus ya muziki ambao ameamua kufanya Alikiba na kuileta kipindi hiki ni focus ambayo ni tofauti kabisa na muziki ambao una trend kwa muda huu. Kama tunavyojua, amapiano ime take over left, right and center, kila mtu anaimba amapiano. So yeye kuja na kitu hichi tofauti na kuvunja rekodi hizi zimefanya habari hii kuwa kubwa zaidi, na hii ni baada tu ya masaa 24 kuachiwa kwa EP hii, ambapo ngoma zote saba ni kali kinoma noma, lakini pia zimeonekana zikipendwa tayari na kufanya vizuri katika mitandao mbalimbali ya kijamii, au sio? Hapa inazungumzia TikTok, moja kati ya mitandao ambayo ina support game ya muziki kinoma noma kwa kipindi hiki cha kisasa, lakini pia kupitia Insta hasa hasa watu wenyewe pia huko wamekuwa wakiruka nayo, na of course wameendelea kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa King mwenyewe, mfalme official Alikiba. So ni records gani ambazo imefanikiwa kuvunja EP hii ambayo ni 100% Bongo Flava, au sio? Licha ya kwamba kuna vionjo maladha kadhaa ambazo zimeletwa humu ndani ili kuja kunogesha zaidi, lakini main cause ya EP hii ni kwamba ngoma zote ni Bongo Flava 100% ili kuhakikisha kwamba game yetu ya muziki wa Bongo Flava inaanza kuelevate kutokea hapa kuelekea juu, kutokana na kwamba this time round Alikiba ameamua kuchange kutokana na yeye ndo mfalme wa game ya muziki wa Bongo Flava. Now mapokezi yamekuwa mazuri sana kwa albamu hii ya Bongo Flava, ambapo Alikiba amefanikiwa kuvunja rekodi ya kwanza kwa kufikisha ama kugusa ama kushikilia ile namba moja katika application ambayo inahusika na masuala mazima ya kustream music iitwayo Apple Music, au sio? So kupitia Apple Music, EP hii ya Alikiba imefanikiwa kuingia katika top album chart ambayo hii sasa imefikisha namba moja, ya kana kwamba kwa sasa hivi ukiingia katika Apple Music chart, ukaingia katika zile top album chart, basi EP ya kwanza ni EP ya Alikiba, au sio? EP sometimes pia watu wanaweza kaita semi album kwa sababu ni album ambayo imekosa vigezo kadhaa kama vile idadi ya ngoma na vitu vingine kama hivyo. So that's why sometimes unasikia nikikwambia masuala mazima ya album wakati hii ni EP. So get to know that. Lakini pia Alikiba bwana, ukiachana na hiyo kwamba ametop ile Apple Music chart ambayo ni top album chart kupitia Apple Music, Alikiba amekuwa mwanamuziki wa kwanza kutokea barani Afrika kuingiza ngoma zote saba za EP yake kwenye top 10 ndani tu ya siku mbili, jambo ambalo kidogo sio kawaida. Albums zingine huwa zinachukua muda kidogo, lakini album ya Alikiba ndani tu ya masaa 24 imefanya vizuri, na of course siku ya pili baada ya masaa 24 kupita, ngoma zake zote saba zimechukua positions tofauti katika chati za muziki za top 20 Afrika, au sio? So yeye amefanikiwa kuingiza ngoma zake zote saba katika charts mbalimbali. So record nyingine ambayo amefanikiwa Alikiba katika mtandao ama platform nyingine ya muziki ambayo inatumika pia kustream muziki ni kwamba amekuwa namba moja kupitia Audiomack Top Album Chart, au sio? So hii Top Album Chart bwana, ilikuwa ina vikongo ama ilikuwa ina watu ambao walikuwa wameishikilia na hawajaiachia kwa muda mrefu sana. Hapa namzungumzia mtu kama Chris Brown ambaye amedumu hapo kwa kipindi kirefu kidogo. Now Msimamo ulikuwa umekaaje? Msimamo ulikuwa alikuwa anaongoza Future, anafuata Chris Brown, lakini pia watatu alikuwa Rema kupitia album yake His, lakini this time round mambo yamebadilika. EP ya STARTER ya Mfalme Alikiba imekuwa EP ambayo imeshika top album chart kupitia Audiomack, imekuwa yenyewe ndio ya kwanza, au sio? Yenyewe ndio imekuwa album ama EP ya kwanza kushika pale juu kupitia Audiomack Africa. Sasa hivi ukiingia pale utaikuta, lakini album ambayo imekuja kuwa ya pili ni Mixtape Pluto, ambayo hii ni album inayomilikiwa na msanii Future kutokea nchini Marekani, au sio? Eh? Na pia watatu amekuja kwa Chris Brown ambaye yeye ana hii deluxe edition yake ya 1111 ambayo yenyewe sasa imeshika nambari 3, au sio? Hiyo ikiwa imeshika nambari 3, nambari 4 inashikiliwa na Rema, au sio? Inashikiliwa na Rema kupitia albamu yake ya Haze ambayo imetoka muda kidogo. So mfalme Alikiba anazidi kutawala game ya muziki Afrika kupitia EP yake ya STARTER, kutokana na kwamba amewapita vigogo wakubwa kabisa wa muziki kutokea hapa hapa Afrika, ambaye pia Rema tunamuona hapa, lakini pia kutokea United States of America Future, rapper bora kabisa, lakini pia Chris Brown mmoja kati ya watu ambao sasa hivi tunaweza kumuita legend, au sio, kutokana na yale makubwa ambayo amefanikiwa kuyafuata. Lakini hapa kwa Alikiba wote wametupwa chini kutokana na kwamba yeye ndo ambaye anashikilia ile spot ya top album chart na EP yake ya STARTER ikiwa inashikilia namba 1. Now record nyingine ambayo amefanikiwa kuweka Alikiba kupitia EP hii ni kwamba Alikiba sasa hivi ngoma yake ndio namba 1 kupitia top song charts kwa mtandao wa kustream muziki unaoitwa Audiomack, ambao ni huo huo. Kwa hiyo huku EP ni ya kwanza, lakini pia katika ile top chart album EP yake ni ya kwanza inashikilia namba 1, lakini pia kupitia top songs chart kupitia Audiomack pia wimbo wake ndio unaoshikilia nafasi ya kwanza. Now wimbo upi sasa, tu dive kidogo tujue ni wimbo upi ambao unashikilia nafasi ya kwanza. Wimbo ambao unashikilia nafasi ya kwanza si mwingine bali ni wimbo wa Top Notch ambao amemshirikisha Marioo, bonge moja la song. Chemistry ya Alikiba pamoja na marioo imekuwa disputed kutokana na yale makubwa ambayo wamekuwa wakifanya pale wanapokutana katika collab moja. Sing nadhani utaikumbuka, Sumu nadhani utaikumbuka. So na hii pia katika Top Notch kupitia EP ya STARTER, Alikiba pamoja na marioo wameendelea kuonyesha ukubwa wao ama kuonyesha mawezo wao when it comes to kuimba, au sio? Wamefanya vizuri sana. So katika top hii bwana, top 3 kuna ngoma kadhaa ambazo naweza kutajia hapa. Ya kwanza ni hiyo Top Notch kutokea STARTER EP ambayo amemshirikisha marioo, lakini hapa ngoma ya pili ni All of Fame ambayo imefanywa na Jux featuring Diamondplatnumz ambayo hii inashikilia namba 2 mpaka sasa hivi. Lakini pia song namba 3 ni Alikiba tena mwenyewe ambaye anaingia na ngoma ambayo amemshirikisha Jay Melody, na hiyo pia ni kutokea katika STARTER EP ambayo inaitwa Hatari. So Alikiba anazidi kutawala hizi charts za muziki kupitia EP STARTER ambayo inaendelea kufanya vizuri kinoma noma, si Tanzania tu, hata East Africa pia inaendelea kufanya poa kinoma noma. Kenya pia wamekuwa na feedback nzuri kwamba wameipokea ngoma hii kwa ukubwa, EP hii kwa ukubwa, na of course ngoma nyingi zinaendelea kufanya vizuri huko, lakini as time goes by kuna kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumza kwamba huu muziki ambao umeimbwa humu katika EP hii ya STARTER ni aina ya muziki ambao unachukua muda kidogo kupika, au sio? Nakumbuka last time ambapo Alikiba alikuwa akifanya ile interview ama ile listening party ya EP hii ya STARTER kupitia Crown TV, alisema kwamba ngoma zake nyingi ambazo zinakuja kuwa hits baadaye ni ngoma ambazo zinakuwa ni zile slow burner, au sio? Salam Kiki aliita hivyo kwa maana ya kwamba inaanza kuburn very slow, lakini ikija kulipuka inafanya vizuri kinoma noma, au sio? Alitaja ngoma yake ya Cinderella kwamba mwanzoni ilikuwa taratibu, lakini ilikuja kuerupt mpaka leo ni classic inayotokea East Africa na Afrika nzima kwa ujumla kutokana na ukubwa wa ile nyimbo. Lakini pia alitaja ngoma yake ya Utu ambayo imetoka tu mwaka 2021 kupitia albamu yake ya Only One King ambayo imefanya poa kinoma noma Utu, na yenyewe pia ilianza hivyo hivyo, ni kama taratibu watu wakaanza kuikubali taratibu, lakini jinsi ambavyo muda umezidi kwenda na yenyewe pia imeturn out na kuwa classic, au sio? Ni Top Notch, ni Hatari ama ni ngoma ipi ambayo wewe umeikubali? Dondosha comment yako hapo chini kupitia The Highlands Creation East Africa, utuambie ni ngoma ipi ambayo umeikubali hasa kinoma noma kupitia album hii ama EP hii ya mfalme muziki wa Bongo Flava Alikiba, ambapo weekend iliyopita amefanikiwa.
Kuidondosha na of course inaendelea ku make headlines na kuleta vitu vingi sana katika industry yetu ya muziki. So kuna habari nyingi sana ambazo zitaendelea kutokea kuhusiana na EP hii, I'm very sure. So na mimi sito sita nitahakikisha kwamba habari zote top notch naendelea kuletea hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa. Wewe cha kufanya ni kimoja tu, hakikisha tu unakaa karibu nami, unakaaje karibu nami? Hakikisha kama umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo, na of course hakikisha unagusa alama ya kengele ambayo itatokea hivyo, lakini pia usisahau kulike video hii pale ambapo unaendelea kutizama, mshikaji wangu, lakini pia hakikisha una comment na kushare, of course watu wengi zaidi wapate kuitambua, wapate kujua kwamba huku pia kuna mastori exclusive kabisa ya burudani ambayo yanaletwa kwako na mimi Boy Times kupitia The Highlands Creation East Africa kila siku, yani every day bila kukosa hata moja na hiyo ndio kazi yangu kuhakikisha kwamba una stay updated. So tafadhali subscribe, like, comment pamoja na kushare. And this time around tunakuja na videos kibao kabisa ndani ya siku moja, so endelea ku stay tuned hapa hapa kila siku kwa sababu premieres zitakuwa zinakuja back to back every day. Thank you so much and stay safe out there. Thank you so much kwa kusikiliza here, until next time.